Karibu sana, na kama ndo mara kwanza kuingia, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kitendo cha kusubscribe, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba kinakusaidia kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupata kila tunachokituma, kila tunachokitoa katika YouTube, maana utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Lakini pia share ili watu wengi zaidi waweze kupata au kunufaika na video mbalimbali ambazo tunazitoa katika channel hii. Weka pia comment yako pale iweze kutusaidia kuboresha video hizi na mada mbalimbali ambazo tunatoa katika channel hii. Karibu sana. Leo mpenzi mtazamaji wangu, napenda kushare na wewe dondoo kidogo zinazohusiana na masuala ya utii wa mamlaka. Utii wa mamlaka, na mamlaka ninayozungumzia hapa ni ile mamlaka ya kirasimu, Organizational Bureaucratic Authority, na hii inawahusu zaidi watumishi wa umma, lakini si tu watumishi wa umma, nimesema zaidi watumishi wa umma, lakini hata watumishi wengine ama wafanyakazi wengine ambao wanatumia mfumo huo wa bureaucracy wanapaswa waheshimu. Zipo kampuni kubwa, taasisi kubwa ambazo si za serikali, lakini zinatumia huu mfumo wa bureaucracy. Katika moja ya mada yangu nisha kuzungumzia hii bureaucracy jinsi inavyofanya kazi na jinsi ilivyo. Lakini leo kama nilivyosema, nazungumzia zaidi kuitii, namna ya kutii hii mfumo huu wa kibureaucracy. Kwani nini kwanza maana ya mamlaka? Tumesema tunazungumzia maana ya authority, bureaucratic organization, bureaucratic authority. Lakini sasa nini hii maana ya authority ama mamlaka? Sasa mamlaka maana yake ni ile nguvu ambayo anakuwa nayo mtu ama kikundi cha watu cha kufanya mambo yatendeke, cha kutoa maelekezo, cha kutoa amri au maamuzi kuhusiana na jambo fulani. Hiyo ndio maana ya mamlaka. Kwa maana inawezekana ikawa ni mtu ama kikundi cha watu ambacho kina nguvu ya kisheria ya kutoa maelekezo, kuamrisha ama kutoa maamuzi juu ya jambo fulani lifanyike, ama ni wale watu fulani ambao wanafanya maamuzi kwa niaba ya watu wengine wakiongozwa na sheria, kanuni na taratibu za hapa na pale. Kwa hiyo ndio maana ya mamlaka. Sasa ziko mamlaka za aina nyingi. Kwa wale kwa mfano wanaoamini Mungu watakwambia kwamba mamlaka kuu kabisa ni Mungu. Lakini watakwambia pia kwa mfano kwenye mamlaka za nchi watu waweze kutii viongozi kwa sababu tu wameletwa na Mungu ama Mungu uwepo wao maana yake ni kwamba Mungu ameunga mkono. Kwa ndio maana ya utii ule wa mamlaka ama utii wa viongozi. Watu wa Mungu watakwambia hivyo, japo watatofautiana, labda wengine wanaweza kusema watii wa viongozi wa aina fulani, watii viongozi wakiwa hivi, watii na vitu kama hivyo, lakini dini kwa ujumla, hasa dini hizi kuu za Kiislamu na Ukristo, maanake zinaamini kwamba ama zinatoa maelekezo kwa watu wao kuwatii viongozi. Kwa tofauti itakuwa tu kwamba namna gani ya kuwatii viongozi au viongozi wa aina gani waweze kutiiwa na vitu kama hivyo, lakini kwa ujumla wake zote zinakubali kwamba viongozi lazima waweze kutiiwa. Sasa inawezekana mamlaka ikawa mamlaka labda ya kimila kwa mfano tunaona kuna machifu, kuna viongozi mbalimbali wa kimila ambao watu wa jamii zao kwamba zinawatii kwa kile ambacho wanaamua, wanakisema, maana wanatiiwa. Kwa hiyo hao ni viongozi wa kimila ama ni mamlaka ya kimila. Lakini ziko mamlaka za kidini. Tunaona kwa mfano viongozi mbalimbali wa kidini, mashehe, mapadri, maaskofu, maustadhi, wachungaji na viongozi wengine wa kimila kulingana na amini, viongozi mbalimbali wa kidini kulingana na dini husika. Inawezekana ikawa ni mabuda, inawezekana ukawa ni madhehebu zozote ambazo unazifahamu, madini yote ambayo wewe unaifahamu. Lakini inawezekana ikawa ni mamlaka ya kitaalamu. Kwa mfano wewe mfanyakazi wa umma ni mtaalamu pale ulipo. Wewe ukiwa ni mtaalamu wa registry kwa mfano, wewe ni record management assistant labda, watu watakuheshimu kwa sababu ni mtu wa records na umesomea ile professional yako. Kwa hiyo unapofanya masuala yako ya kuweka kumbukumbu, watu watakuheshimu kwa ile uwekaji wako wa kumbukumbu. Inawezekana wewe ukawa ni daktari, watu watakuheshimu kwa sababu ni daktari. Ukivaa koti lako la kidaktari ile na kutekeleza majukumu yake daktari, watu watakuheshimu. Mgonjwa akifika pale kwako ukamwambia bwana, labda lala chali, lala kifudifudi, geuka hivi ili niweze kukutibu ama kujua tatizo lako, maanake watu watatii kwa sababu wanatii hayo mamlaka yako. Wewe ni muuguzi, ukimwambia mtu bwana, shusha nguo nikuchome sindano, maanake ni kwamba watu watatii kwa sababu wewe ni una mamlaka hayo ya kitaalamu. Wewe ni fundi ujenzi, wewe ni fundi mchundo, wewe ni fundi umeme, watu watakutii kwa sababu ya hayo hiyo professional yako ya hiyo kazi unaoifanya. Lakini Yako mamlaka pia ambayo ndo leo mada yetu kuu ipo hapo, kwamba mamlaka yale ya kirasimu, Organization Bureaucratic Authority, ndio hii ambayo ninataka nizungumzie leo, kwamba wafanyakazi wa umma popote pale walipo wanapaswa waitii hii mamlaka ya bureaucracy ama Organization Bureaucratic Authority waweze kuitii kwa sababu mbalimbali, na si tu watu wa serikali, lakini pia baadhi ya taasisi ama makampuni makubwa kabisa ambayo yako ni very complex organizations zinatumia pia huu mfumo wa bureaucracy ambao katika moja ya mada zangu nishia kuzungumzia pia namna gani unavyofanya kazi na umuhimu wake na kadhalika. Lakini kwa nini sasa unapaswa wewe kama mfanyakazi wa umma ama mtu mwingine yote kwenye private sector kwa ulipo, kama inatumia mfumo huu wa bureaucracy, unapaswa uitii hii mamlaka ya bureaucracy? Kwa sababu kwanza ujue hii ni ile mamlaka ambayo inafanya kazi kwa kuzingatia taratibu, kanuni, sheria. Kunakuwa kuna very formal, kwa mfano record system inakuwepo pale, lakini matumizi zaidi ya maandishi. Kuna ule sehemu unasema government works on paper, ndio hiyo bureaucracy yenyewe, kwamba kunakuwa kuna maandishi pale, hata kama siku hizi kuna mifumo inaboreshwa na nini, government inahama kutakuwa kwenye matumizi mengi ya serikali inatumia kwenye mifumo zaidi, na hata private sector pia inatumia mifumo zaidi. Lakini pamoja na hayo work paper haiwezi kuisha, mpenzi mtazamaji wangu, kwa sababu huu ndio mfumo wa bureaucracy. Lakini pia umuhimu, hii mifumo inaweza collapse, na ndio maana lazima matumizi ya karatasi yawepo, lazima matumizi ya maandishi yawepo. Sasa huu ni mfumo wa bureaucracy, namna unavyofanya kazi. Kunakuwa kuna, kama nilivyosema, kuna hizo sheria nyingi, michakato, taratibu, kanuni watu wanatakiwa wazingatie katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali. Lakini kunakuwa na mfumo wa hierarchy. Hierarchy maana ni mfumo wa juu chini. Wewe mtu wa chini maana yake unamtii mtu wa juu yako. Kuna bosi wako pale juu. Bosi wako naye ana bosi wake, bosi wake naye ana bosi wake, ana bosi wake, mwisho wa siku mpaka juu kabisa. Kwa mwisho wa siku ule wa juu kabisa maana yake sasa anapaswa kutiiwa na wote, wewe wa chini na wakati wa nani, wote wanapaswa wamtii sasa ule wa juu kabisa. Kwa hiyo ndio mfumo wa bureaucracy. Sasa na wewe unapaswa kuheshimu bureaucracy. Hata kama una utaalamu wako, usivimbe tu kwa sababu una utaalamu. Utaalamu wako vimba, lakini usisahau pia kuna watu wa kutiiwa kulingana na mamlaka. Na bureaucracy hapa, authority hii maana yake ni position, yani unamtii mtu, humtii kama alivyo. Mimi ni Macheta kwa mfano, au mtu mwingine yoyote, hunitii mimi kwa sababu ni Macheta, lakini unaweza unatii au unapaswa utii kwa sababu ya position niliyokuwa nayo. Inawezekana mtu pale una bosi wako ni mkurugenzi, bosi wako ni mkuu wa idara, ni mkuu wa kitengo, bosi wako ni meneja. Kwa hiyo lazima uwatii wale mabosi wako au umtii bosi wako kwa sababu tu ya ile nafasi. Hiyo ndio bureaucratic authority. Chain of command, kunakuwa kuna namna fulani, unaona namna gani? Kwa mfano jeshini, kwenye majeshi yote, kuna ile chain of command inavyofanya kazi. Wewe kuruta, wewe sio, I don't know, cheo chochote ambacho tulichokuwa nacho jeshini, wewe ni sergeant, kuna watu wako wa juu, lazima unawatii kulingana na vyeo vile, maana yake ni kutii tu. Wewe huna wakati mwingine hupaswi kuhoji, wewe ni kutii. Sasa hiyo ndio chain of command. Lakini huku katika utumishi wa umma mwingine ama sehemu nyingine za organizations, unapaswa pia utii kwa namna ambavyo taratibu zile na sheria zinavyokufanya au zinavyokutaka ufanye. Sasa kwa nini unapaswa utii? Unaitii hiyo mamlaka ya kirasimu kwa sababu ipo pale kisheria. Hii mifumo imetengenezwa, kuna ile kitu kinachoitwa organization structure, muundo wa taasisi. Sasa muundo wa taasisi ndio umeundwa hivyo. Kuna watu wa chini, watu wa kati, watu wa juu, wafanyakazi wa chini, mabosi na nini, superior, seniors. Hiyo ni miundo tu kulingana na miundo ya kitaasisi na miundo ya kiutumishi na vitu kama hivyo. Kwa lazima utii. Kwa unatii kwa sababu kile kitu kipo pale kisheria. Ni sheria ndio zimeunda hivi vitu, sheria ndio zimetengeneza miundo hii, miundo ya kitaasisi na miundo ya kiutendaji kazi. Kwa lazima uweze kutii wewe kama mfanyakazi, wewe kama mtumishi wa umma, mfanyakazi mwingine popote pale ulipo. Lakini kitendo chako cha kutii maana yake unaipa nguvu hii mamlaka kutekeleza majukumu yake vizuri. Wewe kama utii, maana yake kwamba kutakuwa kuna chaos. Kwa sababu kama order inatolewa alafu watu wa chini hawatii, maana yake kwamba hakuna kazi inayofanyika hapo. Maana yake hakuna kitu kitakachoendelea kwa sababu tu watu hawatii. Kwa lazima utii, kwa sababu kuwapa nguvu na mamlaka wale watendaji ama mabosi ama viongozi waweze kufanya kazi yao ipasavyo, ama taasisi iweze kuendeshwa vizuri. Lakini kitendo cha kutii maana yake ni kwamba kinasababisha uwezeshwaji wa utekelezaji wa hizo sheria, kanuni, taratibu, miongozo, maadili na vitu kama hivyo. Kwa lazima utii ili kuweza kurahisisha hizo sheria kuweza kutekelezwa kwa sababu zipo pale. Lakini kutii kwako ni kwamba ni lazima pia, kwa sababu hawa watu wana nguvu, watu wana mamlaka juu yako.
Lazima utii. Wewe ni mtu wa chini, kwa lazima utii watu wa juu yako, kwa sababu wana mamlaka. Waajiri hawa wana mamlaka ya kile kinachoitwa kuhaya na kufaya. Wanaajiri na wanafukuza kazi au wanaachisha kazi. Wana mamlaka pia juu yako, kwa sababu ndio hao wanatengeneza pengine wana miundo ya mishahara, wewe ulipo shilingi ngapi, upandishwe cheo ama ushushwe. Kwa wanatoa maelekezo mbalimbali ama wanatoa maamuzi mbalimbali juu yako na juu ya maendeleo ya taasisi kwa ujumla wake. Kwa lazima utii. Kwa popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji wangu, ni lazima utii hayo mamlaka ya kibureaucracy. Wewe mtu wa chini, mtii juu yako, hata kama mtu amekuzidi cheo kidogo tu. Kwa mfano wewe labda ni mhasibu daraja la pili, kuna mhasibu daraja la kwanza yupo pale, kuna senior mhasibu yuko pale mwandamizi, wewe ni mhadhiri au wewe labda ni mhadhiri msaidizi, unajua juu yako pale kuna mhadhiri juu zaidi, maana kuna mhadhiri mwandamizi, kuna profesa pale mshiriki profesa pia yupo. Kwa hiyo lazima uweze kutii kulingana na miundo hiyo ya kitaasisi, kulingana na vyeo, ukubwa wa vyeo lazima utii. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo popote pale unapotekeleza majukumu yako, kumbuka kwamba wewe upo pale, lakini kuna mtu wa juu yako, na wewe pia inawezekana kuna watu wa chini yako. Kwa lazima wewe watakutii huko chini, lakini wewe mtii wa juu yako. Vimba kama nilivyosema, kutokana na hiyo professional uliokuwa nayo, utaalamu uliokuwa nao mkubwa kabisa, umembobevu, lakini fahamu pia pamoja na ubobevu wako, lakini kuna watu, kuna mamlaka lazima uitii. Mtii mkuu wako wa idara, mtii mkuu wako kitengo, mtii mkurugenzi wako, mtii mkuu wako wa taasisi, mkuu wa kiwanda, mtii mkuu wa mahali pa kazi ambapo unaitumikia hiyo ofisi ama serikali ama kampuni ama taasisi, popote pale ulipo. Lakini pamoja na hayo, lakini wewe sasa mwenye mamlaka hayo ya kibureaucracy, wewe mwenye mamlaka ya kirasimu unatakiwa utiiwe fine, lakini tengeneza sasa mazingira ya kutiiwa. Sasa hiyo ni mada nyingine nitakuja kuizungumza kwa wakati mwingine, kwa pamoja na kwamba unatakiwa utiiwe, lakini na wewe lazima utengeneze sasa mazingira ya kuhakikisha kwamba watu wa chini wanakutii.